Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV na wewe ni wa thamani na unastahili taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania na hata Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii nitaenda kukuhabarisha juu ya Simba Sports Club ambao wameiandikia bodi ya ligi pamoja na TFF kuomba mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba ambao ulitakiwa upigwe mnamo Septemba 16, ambapo Young Africans walitakiwa wacheze ama watatakiwa kucheza na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya ngao ya jamii, wakiomba mchezo huo uweze kusogezwa mbele ili Simba Sports Club apate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambapo Simba atakuwa na kibarua tarehe 20 kucheza dhidi ya timu ya huko Botswana kwenye raundi ya awali ya mtoano wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba ukipigwa tarehe 16, maana yake hapo Simba atakuwa na siku 4, wastani wa siku 3 wa kujiandaa kuelekea huko Botswana na hatimaye kucheza mchezo huo. Young Africans wao watacheza mchezo wao tarehe 21 wakiwa na wastani wa siku 4 hadi 5 wa kujiandaa kwenda huko ambako wataenda huko Ethiopia kukipiga na timu ya Wilete ya huko Ethiopia. Na hivi basi Simba wamewaandikia TFF barua ili waweze kuona namna gani wanafanya, ila kubwa zaidi ni kusogeza mbele mchezo huo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga ambao ni ngao ya jamii na ulitakiwa uchezwe ama utatakiwa kuchezwa katika tarehe hii ya 16 mwezi wa 9. Na hivyo basi Young Africans wao bado hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezo huu, ila Simba za ndani kabisa ni kwamba wameweza kupeleka shauri hilo kwenye kamati ya bodi ya ligi pamoja na TFF ili liweze kuangaliwa kwa jicho la tatu na hatimaye kuweza kugairishwa kwa mchezo huo. Hivi karibuni Young Africans watakuwa na Yanga Day ambapo itafanyika tarehe 12 ya mwezi wa 9, na Simba nao watakuwa na Simba Day ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 9. Kwa hiyo inaonekana kidogo ratiba ipo tight ama ratiba imebana kwa timu zote mbili, ambapo Young Africans na Simba wote wapo katika ratiba ngumu, ambapo baada ya siku hizo za Simba Day na Yanga Day watatakiwa kucheza, siku chache baadaye watatakiwa kucheza ngao ya jamii ambayo itawakutanisha Yanga dhidi ya Simba katika tarehe hiyo ya 16, na siku 3 au 4 baadaye Simba na Young Africans wote itabidi wacheze tena katika raundi ya awali ambapo Simba wapo wataenda huko Botswana na Young Africans wataenda huko Ethiopia ambapo watacheza katika hatua hii ya mtoano ya awali ya ligi ya mabingwa ambapo Young Africans na Simba watashiriki kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo kidogo ratiba imebana, ila kwa upande huu wa Simba kuwasilisha swala la kupelekwa mbele kwa mchezo, kwangu mimi naona kabisa haitowezekana kwa TFF kuruhusu swala hili kwa kuwa ligi ipo karibu kuanza, na ili ligi ianze lazima ngao ya jamii ichezwe. Kwa hiyo pindi Simba atakapokuwa katika michezo ya kimataifa pamoja na Yanga wakiwa katika michezo hii ya awali ya michuano ya kimataifa huko CAF Champions League, ligi itatakiwa kuendelea kama ilivyopangwa ama kama ilivyoada. Na hivyo basi ili ligi iweze kuendelea lazima mchezo huu uchezwe, ama la sivyo mchezo ufutwe kabisa usiwepo, na hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo katika hili sidhani kama itawezekana, ila tutegemee tu kwamba mchezo huu utakuwepo na mchezo utachezwa kama ulivyopangwa tarehe 16. Kwa upande wa Yanga sidhani kama kuna changamoto ama pingamizi lolote kuhusiana na mchezo huu, ila tu ni Simba Sports Club ambao wameweza kuwasilisha ombi lao la mchezo kusogezwa mbele kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Hii tu ni kutokana na ratiba kuwa ngumu ama ratiba kubana, na hivi basi ili wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa michuano hii ya kimataifa ambao unakaribia kuanza hivi karibuni. Simba waliomba ama wameomba, wameandika barua kwa TFF iweze kuwaruhusu wapate muda zaidi wa kujiandaa na michuano hiyo kwa wao kusogeza mbele mchezo wa Yanga dhidi ya Simba wa Ngao ya Jamii. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka letu hili la Afrika, hususan hapa Tanzania. Hii ni Yoven TV. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu. Kaa karibu na channel yako pendwa na namba moja kabisa kwa taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na mchezo wa mpira, hususan soka letu la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Usisahau kusubscribe channel hii kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu kuhusiana na soka.